Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Umeniambia hapa unauza sukari shilingi 3,200. Lakini kiuhalisia nimekuuliza kwamba sukari wewe si unapima? Na ukiwapimia si unawapimia kwenye vifungashio hivi? Sasa bei ulioniuzia sukari mimi hapa sio hiyo. Bei ulioniuzia sukari kwa vifungashio hivyo hapo, uliniuzia sukari hii 3,500. 3,500. Na nilinunua saa 5 na dakika 25. Juzi. Saa 5 dakika 25 juzi. Sukari hii uliniuzia 3,500. Nakuja hapo unaniambia una 3,200. Mwongozo unasema sisi hapa tunatakiwa tuishie shilingi 3,000. Mbona unawauzia wananchi shilingi 3,500? Hawezi kukumbuka. Lakini nimekuja kununua, sio lazima unione mimi, nimekuja kununua sukari hapa, umeniuzia 3,500. Hii hapa sukari yako. Uliniwekea kwenye kifungashio hiki na juu ukaweka kifungashio hiki. Na vyote nimevikuta hapa. Leo tumeamua kama kamati ya usalama wilaya ya Ubungo tupite tuangalie bei hizi. Na tumeshanunua sukari nyingi kweli kweli. Kuangalia sukari inauzwa bei gani. Sasa utuambie ni nani ambaye amewauzia kwa bei ya juu.
Kwa kweli mimi sijui, mimi nakaa tu hapa, wanapita hivi, wanapita, nachukua mfuko huo mmoja, simjui.
Kwa hiyo hujui umechukua kwa nani. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Mheshimiwa Rais amepambana, tumepata sukari ya bei ya chini kabisa ambayo imeondolewa kodi. Halafu baadhi ya watu wanaendelea kuuza kwa bei ya juu zaidi. Wanakuja wanawauzia nyewe kwa bei ya juu na nyewe mnakuja mnawauzia wananchi kwa bei ya juu. Kwa mantiki hiyo sasa Sui lazima tupate maelezo yake ya kina ili atusaidie tujue yeye sukari hii anaichukua kwa nani. Malengo yetu ni mazuri mama, kwamba Mheshimiwa Rais ameamua tuingize sukari ambayo imeondolewa kodi, tupate sukari ya bei nafuu kuanzia kwa yule mchukuaji wa jumla mpaka ninyi wa rejareja, ili mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi apate sukari kwa bei ambayo imeelekezwa na serikali. Kwa hiyo utusaidie kujua mizigo yako ya sukari huwa unaichukua kwa mtu gani. Sawa? Kwa baada ya hapo sisi itatupa nguvu ya kumfuata yule mtu jue kwa sukari ni anashindwa kuuza sukari kwa maelekezo ya serikali. Kwa hiyo sisi baada ya ziara hii tutapita kwa ajili ya kuchukua hizo taarifa wapi wanakochukua sukari. Sawa?
Mimi nilichukua tu, kuna gari alipita, yani alikuwa anapita anatangazia sukari.
Sawa, huyo huyo ndo tunamtaka ni nani?
Sijui walipita tu kama vile wanavyopitisha magari.
Sasa hatuwezi kukubali hali ya namna hiyo.
Mimi nachukua mfuko mmoja tu mkuu, sina uwezo.
Lazima tujue supplier ni nani.
Sina uwezo wa kuchukua mfuko mzigo mkubwa.
Wewe hii ifunge, tutarudi. Unauza sukari bei gani?
Hiyo ni ukweli.
4,000 sio kweli.
Ni kweli.
Mimi nimekuja hapa umeniuzia sukari 4,500. Na ndio bei unayouza hapa. Naomba sukari hapa ya kwake huyu. Ni ya Bagamoyo hivi hivi. Hii hapa. Hii hapa. 4,500. Nimenunua tarehe 7 mwezi wa 3 2024 saa 5:30 asubuhi. Sukari hii umeniuzia 4,500. Kwa nini unauza 4,500? Na umeniambia wewe ndio muuzaji kila siku. Umeanza 3,000, nimekwambia nilipie 3,000 nichukue zote. Niambie ukweli, umekwenda 4,000. Nikakwambia 4,000 bado sio kweli. Hii umeuza 4,500. Au sio sukari yako? Dada, ninakuuliza hii sio sukari yako? Kwa nini unauza 4,500?
Mimi tu ni mfanyakazi, kwa hiyo mimi siwezi kujua.
Wewe ni mfanyakazi tu. Duka ni la nani? Anaitwa nani? Atupatie namba yake.
Toa ushirikiano, toa ushirikiano mzuri, toa ushirikiano mzuri.
Leta namba ya simu. Leta namba ya simu ya mwenye duka. Niko hapa kwenye duka lako hapa karibu na QB Lounge huko. Sukari unachukulia kwa nani? Tumekuta hii sukari ya Bagamoyo, unaichukulia kwa nani?
Wasenga.
Senga. Anakuuzia kiasi gani na wewe unawauzia wananchi wetu kiasi gani?
Ananiuzia 68,000.
68,000. Ambao wewe inataka kwa bei hiyo inatakiwa uuze shilingi ngapi?
4,000.
4,000. Wewe unauza shilingi ngapi?
Hiyo
Unauza shilingi ngapi?
4,000.
Sasa sisi tumekuja hapa tumemkuta binti yako. Nadhani mnafahamu kabisa kwamba maelekezo ya serikali tunayo bei elekezi, na kwa kanda yetu ya mashariki bei ya rejareja haipaswi kuzidi shilingi 3,000.
3,000.
3,000 kwa mujibu wa mwongozo. Tumekuja kwenye eneo hili tumekuta sukari ipo, binti akatuambia anauza 3,000. Na sisi tukataka tuinunue sukari yote. Kwa hiyo kama kweli bei ni 3,000. Baadaye imebidi aseme ukweli, amekwenda mpaka 4,000.
Sukari ninauza 4,000 sababu nimenunua shilingi.
Lakini mimi nilifanya kazi ya kununua sukari kwenye duka lako juzi tarehe 7 mwezi wa 3 na nilinunua kwa shilingi 4,500. Ni kwa nini mnauza sukari bei juu?
Yes, sukari kwangu wala haikuwepo. Sukari tumenunua juzi kuamkia jana, ambavyo ni Asenga ameleta juzi usiku.
Na ndio juzi hiyo hiyo mimi nimenunua sukari hapa na nimekuja nayo, binti yako ameiona, ni ya Bagamoyo kama ya kwako.
Ukitaka fika hapo uliza.
Na sio kwako tu, tumetoka pia kwenye duka jingine ambalo tumeuziwa. Kwa hiyo hatuongei uongo, tunazungumza kile ambacho tumekifanyia utafiti.
Ni sawa, lakini na sisi tunanunua bei, tunauza sukari according to tulivyotununua baba.
Sawa, ndio nataka kujua huyo Senga. Hebu ngoja niangalie kama Senga yuko kwenye orodha. Kitu ambacho tunakifanya mfanyabiashara, tunataka kujiridhisha kuangalia. Serikali imechukua jitihada za kufuta kodi zote muhimu kwenye eneo la sukari ili kuwasaidia wale waingizaji wa sukari waingize sukari kwa bei ya chini, na iwasaidie ninyi sasa wafanyabiashara mwende mkapate sukari pia kwa bei ya chini. Hatimaye mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi na yeye aje apate sukari kwa bei ya chini zaidi kwa mujibu wa mwongozo na maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tunayo orodha ya wafanyabiashara ambao wamepewa fursa hiyo ya kuingiza sukari. Ambacho tunakifanya ni kwamba kama ninyi mnapewa kwa bei ya juu, tunataka mtutajie hao watu ili tuwaone wamo kwenye orodha.
Ndio nimekutajia.
Kama wamo kwenye orodha watueleze ni kwa nini wanawauzia bei ya juu.
Sawa. Duka liko hapo pembeni, linaitwa Senga, liko hapo pembeni.
Asenga.
Ndio.
Huyo ndo ambaye anakusupply wewe.
Ndio nimechukua kwake sukari.
Haya, ngoja tuende kwa Senga ili tumpate sasa main supplier.
Kwa hiyo angalieni kwenye listi kama ipo.
Huyo yeye hayupo. Ngoja akatutajie main supplier ambaye amepewa kibali, ambaye amenunua kwake.
Sawa, nashukuru. Basi mzidi kutupa ushirikiano huo ili sasa na sisi walao sisi tunatoa ushirikiano kwa sababu na sisi ni unajua na sisi ni wajasiriamali.
Lakini baada ya hapo utupe ushirikiano wa kutosha. Sahihi, sahihi.
Tunatamani na sisi tupate kitu kwa bei ya chini ili na hata mteja akija umuuzie kwa bei ya chini ili mzigo uishe ununue tena.
Uko sahihi kabisa. Na sisi tunataka ushirikiano wa namna hiyo. Lengo sisi tunataka tumfikie yule ambaye amepewa kibali ili aingize sukari ambayo imeshaondolewa kodi, alafu bado anakiuka taratibu kwa kuuza bei ya juu, hatimaye na ninyi mnapewa sukari kwa bei ya juu, mwisho mlaji wa mwisho anaumia. Kwa hiyo tukipata ushirikiano kama huo itatusaidia tumpate yule wa mwanzo kabisa ambaye ameingiza sukari hii ambayo imeondolewa kodi na yeye anawauzia watu wengine kwa bei ya juu.
Nashukuru sana rafiki zangu, mzidi kutusaidia hivyo tufikie malengo.
Haya, asante. Ehe, wewe uliingiza lini?
Wanagawa wakija, kwa mfano hapa tunaona kuna maduka mengi hapa ya jumla, maana kila mtu ili kila mtu apate, wanampa mfuko mitano mitano au kumi kumi.
Wanakuuzia kiasi gani?
Wao sasa hivi wamepunguza bei, wanatuuzia 138,000, sisi tunauza 140,000.
138,000 kwa bei ya jumla
Kwa bei ya jumla ya wholesale, na sisi tunauza 140,000 ndio bei tunaiuza sasa hivi kwa sio jumla, sisi tunauza jumla, sio maana sio wale ni wholesale na sisi ni wholesale, wale distributors na sisi ni wholesale, tunauzia wateja wengine wanaenda kuuza.
kama rejareja. Ukimuuzia 140,000 yeye anakwenda kuuza kiasi gani?
Inabidi auze 3,200 kwa bei ya retail. 140,000 gawanya kwa 50 inakuwa mimi nimuuzia shilingi 2,800 ambayo ndio bei ya uuzaji.
2,800. Ehe. Yeye anayewauzia auze kiasi gani?
Kwa shilingi 138,000 gawanya,
Endapo ingekuwa moja kwa moja hii 138,000 imemfikia retailer.
mimi ningeuza
Ehe, ungeuza kiasi gani?
yani kwa retailer, yani mtu ambaye anaenda kupima ile moja moja inabidi auze kwenye shilingi 3,000.
Good.
Ndio kitu ambacho anatakiwa 3,000 mpaka Nasema kwa sababu imetufikia.
Anatakiwa auze shilingi 3,000. Very good.
Kwa hiyo hata retailer akiuza 3,000 hapo Anapata faida ya shilingi 200 200.
Kwa hiyo sasa Sawa, lakini angeuza 3,000.
Ndio.
Hiki ndio ambacho nilikuwa nakitafuta sasa.
Ndio.
Na hapa tumepata majibu. Kwa nini nimefika kwenye duka lako? Tulikuwa tunafuatilia bei za sukari kwenye eneo hili.
Ndio.
Tumekwenda duka moja hapo nyuma linauza Bagamoyo Sugar.
Ndio.
Tumekuta yule mtu juzi alituuzia sukari kwa bei ya shilingi 4,500 kama kamati ya usalama. Yeye anayekwenda anajitetea anasema shilingi 4,000. Lakini bado mwongozo unasema bei shilingi 3,000. Tukamtaka atuambie ni nani ambaye amemuuzia ili tujue ni miongoni mwa hawa ambao wamepewa kibali. Amekutaja wewe, ndio tumekuja hapa.
Ndio.
Wewe tunakuja hapa umetaja kweli kabisa kwamba umepewa na Mohamed Enterprise.
Enterprise.
Bei ya Mohamed Enterprise aliyokupa wewe ni bei ambayo kweli kabisa mwananchi wetu angeipata sukari kwa bei ya shilingi 3,000. Maana yako maneno kwamba wajua kuna maagizo mengine hayatekelezeki. Agizo la Daktari Samia Suluhu Hassan linatekelezeka. Ushuhuda tumeuona wote hapa. Wewe hapa umeidaka ile sukari, hujaiuza kwa bei ya rejareja, umejitengenezea bei ya jumla iliyokwenda kupeleka mgogoro kwa mlaji wa mwisho. Kwa nini ujitengenezee bei ya jumla? The challenge ambayo naiona hapa ni wewe sasa kujitengenezea bei ya jumla ya kwako. Matokeo yake wanaokuja kuchukua kwako wanakwenda kumuumiza mwananchi wa mwisho. Kwa hiyo hapa ndio kiini cha matatizo kwa ukanda huu.
Kwa jina naitwa Elibariki Molel, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Msigani, na kwa namna pekee nichukue nafasi hii kwa kumshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo Hashim Komba kwa ajili ya kufuatilia hili swala la sukari ambayo serikali yetu imetoa maelekezo, hasa serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, serikali iliyo makini, serikali iliyo sikivu, serikali inayosikiliza matatizo mbalimbali ya wananchi, ambaye mkuu wetu wa wilaya ameweza kupita sehemu mbalimbali na kujionea swala la uuzaji wa sukari katika mitaa mbalimbali, na leo amefika katika mtaa wetu wa Msigani kujionea uhalisia, na kama alivyoweza kusema, niseme tu kwamba kama mwenyekiti wa serikali hii ya Msigani tumepokea maagizo ya serikali na tumeshaanza kufanyia kazi kuhakikisha kwamba sukari hii inauzwa kwa maelekezo ya serikali na si vinginevyo.